Lesson plan yangu application hii hapa ni version ya mwaka 2025, imeshakwisha kutoka, so nina launch hii hapa bwana. This one. Yeah, so nikifungua system yangu ya lesson plan haina mambo mengi kabisa. Itanitaka niweze kuingiza activation key zake, na kimsingi nitakuwa ninazo mimi, kwa maana kwamba nina uwezo wa kukutengenezea activation key. So utakachokifanya utakopi computer key yako ili kwamba uje unitumie mimi. So baada ya hapo nitakutumia kijifaili hiki hapa kimeandikwa license, ni namba ndefu sana, ndefu sana, ndefu kweli kweli, ambazo kimsingi sio rahisi kuhack. Nita highlight na nitakopi. Yani sasa wewe utakopi hizo namba zote pale, na hiyo copying yako utakuja upaste hapa, na kisha utagonga okay, na itakwambia successful activation. So karibu sana tuweze kuona MPJ mifumo hii. Jamani, sio Excel. Unaweza ukaona hakuna features za Excel hapa, hakuna kabisa. Hata nisema niende kwenye faili ili faili ni vitu vingine tofauti, sio Excel hii. So utakutana na mfumo wako tayari kwa ajili ya matumizi vizuri kabisa, na this time mfumo huu unabeba masomo yote yote kabisa ya sekondari yanayotumia lugha ya Kiingereza, lakini pia unabeba upande wa somo la Kiswahili liko hapa pia, unaweza ukaona liko vizuri kabisa. Sasa nitafanya demonstration kwa kidato, tuseme kidato cha tatu. Nitakuja sasa nichague hapa kidato cha tatu. Kwanza, before you go there, unakuja hapa una seti mwaka wako. Yes, alafu unakuja unachagua siku au tarehe ya lesson plan hiyo na mwezi wake unachagua hapa. Yes, kwa ku drop down hii utachagua vizuri kabisa mwezi, uta drop down hapa. And then baada ya hapo unakuja kuseti ni mkondo gani unafanyia kazi. Kwa mikondo mingi nimeweka, lakini pia kipindi cha ngapi na cha ngapi unaingia hapo darasani na ni dakika ngapi utachagua kati ya 40 ama 80. Lakini kikubwa utakuja uchague hapa, utakuja uchague kidato. Kwa mfano nasema kidato, mimi nafanyia kazi kidato cha tatu, yes, hapo, na nitakuja nichague somo, labda nichague somo la bios, chague bios. So nitashuka kidogo pale, nitashuka hapa kidogo sehemu ya main topic, nitakuja hapa nitachagua hapa topic zangu za bios zitakuwa zimetokea hapa. Labda ninaanza na classification ya viumbe hai. Nikisha kuchagua main topic nakuja kwa sub topic hapa, nitachagua pia subtopic gani, labda nataka Kingdom Plantae Division Coniferophyta, ambapo ni maconifers hayo. Then from there ukishachagua subtopic kikubwa na cha mwisho kufanya kwenye lesson yako, unakuja kuchagua specific objectives. Hizi utaselect ni specific objective gani unataka kufundisha siku hiyo, labda to explain general and distinctive features of division Coniferophyta, na labda unataka kuwa na objective mbili, labda nyingine iwe ni kudescribe the structure. Lakini kama unaona kwa lesson plan yako hiyo ni hiyo hiyo moja, unaweza ukaiacha a single one ama ukaifuta design kama hiyo hapo, lakini nataka kwa demonstration hii niweke basi objective mbili. Nikishaweka hivyo, kitu cha msingi sasa nakuja darasani kujaza hapa. Baada ya kuplani kila kitu hapa, nimesha plani sasa nataka ni print. Nakuja hapa najaza, labda darasa langu wavulana wako labda 24 na labda wasichana wako 36 kwenye hilo darasa langu. Kwa naweza nikaona toto yake hapa, oh, ya nimeweka nyingi sana, labda wasichana wako 16 hapa, ambapo toto yake itanipa 40 ambayo ni standard class. Labda waliokosa kuhudhuria mvulana mmoja na msichana hakuna yeyote aliyekosa kuhudhuria kipindi. Unaweza ukaona ina calculate kwamba oh, very sorry, very sorry. Hawa ni registered, hawa ni registered. Waliohudhuria sasa kati ya 24 tuseme wamehudhuria 23, na kati ya 16 tuseme wote 16 wamehudhuria kipindi. Unaweza ukaona ina calculate automatic total ya wanafunzi waliohudhuria ni 39. Kwa maana hiyo kwamba mmoja hajahudhuria ni absent. Yeah. Baada ya kuweka hizo preliminary information vizuri kabisa, Unakuja sehemu yako huku chini kuona imeshatengenezwa tayari. Unakuja ona hapa kwenye introduction tayari ushatengenezewa. Obvious una option ya kuchagua hizo introduction zako, unaweza zikaeje, unaweza ukachagua labda ni ku brainstorm nini kama hivyo, observing student. Haya ni yes, tuseme hizi ni assessment ambazo ni za kisasa zaidi sehemu hii hapa, na hapa learning activities very normal na teaching activity iko design kama hii. Sasa ukija hapa chini hakuna option ya kuchagua, kuna kwamba mfumo wenyewe unakuwa umeshakutengenezea kila kitu kimekaa sawa. Kwenye new knowledge unaona, ukija sehemu ya reinforcement imeshatengenezwa tayari na mfumo wenyewe, na ukija sehemu ya reflection tayari imeshatengeneza vizuri, na ukija sehemu ya conclusion pia imeshakutengenezea vizuri. Obvious, unaweza ukachagua hii sehemu ya conclusion uconclude vipi? Sehemu za kuchagua ni hii sehemu ya introduction na sehemu ya conclusion. Unaweza ukachagua option yoyote, lakini humu katikati unakuta kwa mfano nimezungumzia hapa to explain general and distinctive features of the division Coniferophyta, alafu to describe the structure of Pinus. Ukija hapa unaona kabisa sehemu ya new knowledge kwenye teaching activity nakwambia to guide student on how to explain general and distinctive features of the division Coniferophyta and to describe the structure of Pinus. Kumbuka nimesema nimeweka specific objectives mbili, nikifuta hii specific objective ya pili unaona pia hapa zimefutika, lakini nikisema nichague hiyo utaona pia hapa zinarudi. So mfumo utakuwa umeshaweka maoni, unaweza ukabadilisha obvious maeneo haya na tayari utakuwa tayari kwa ajili ya kuprintiwa. Sasa nataka nieleze kidogo namna ya kuprinti. Nataka nieleze namna ya kuprinti ili usipate shida, usihangaike. Unaweza ukatumia shortcut Control P, lakini kama haitafanya kazi Control P, unakuja sehemu hii ya file. Sehemu hii ya file utakuja sehemu ya print, eneo hili hapa, sehemu ya print hapa, na unaweza ukaprint to PDF vile vile, lakini hebu tukisema to print to PDF, unaweza ukaona imejaa tu vizuri, haina shida yoyote. Lesson plan yangu imejaa vizuri, print to PDF. Lakini pia unaweza ukachagua printer moja kwa moja, kama una printer zaidi ya moja hapa unaweza ukachagua, lakini mimi nimesema print to PDF, that's why haiwezi kuniruhusu nichague printer. Lakini nikija sehemu ya kuprint kawaida, naweza nikaja hapa kwenye setting hapa. Hapa kwenye setting naweza nikachagua sasa fit all column in one page or fit sheet in one page. Kwa kuwa ni sheet moja yenye lesson, basi mimi naifit kwenye page moja, sehemu hii ya setting. Alafu baada ya hapo sasa nina uwezo wa kuja kuchagua hapa. So unaona sasa hivi printer ni selectable. Ni selectable, naweza nikachagua ni print je kwa kutumia Epson yangu lokopo nayo au nitumie Canon IR yangu lokopo nayo. Kwa naweza nikaamua ni print moja moja kama hard copy, lakini naweza nikaprint kama nini? Kama soft copy, yani PDF portable document. Na nikigonga nikihit hapa sehemu ya kuprint nitaulizwa niweke wapi, aidha kwa desktop, uta rename kama unataka, then nitasave pale na moja kwa moja inaniprintia na bila shaka. Alright, there is an error. Tutumie hapa, tutumie Foxit. Mimi nina program inaitwa Foxit Reader PDF hiyo. Nikiprint kwa hiyo, bila shaka tutaona itakubali kabisa kabisa. Ya to replace pale and then bila shaka itafunguka hapa. Kishamaliza, kwa kuwa sikuwa nimeifungua Foxit Reader yangu, kwa inaweza ika delay kidogo ika splash. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa lesson plan yangu imejaa vizuri kabisa hii hapa, na ina kila kitu. Unaweza ukaona imejaa vizuri, haina shida yoyote ile, haina shida yoyote ile. So nina encourage sana tutumie lesson plan hizi. Kwa lesson plan hii ya kwanza ya leo tayari, kwa naweza nikarudi home hapa, yes, hapa na nikaja nikaselect topic yangu ni ile ile, tuna assume subtopic ni ile ile au subtopic imebadilika. Sasa tunaweza tukachagua subtopic ya pili tukasema labda division Angiospermophyta, flowering plants, Na tukaja tukachagua specific objective, automatic zitakuwa zimebadilika. Ukichagua tu subtopic na specific objective pia zinabadilika. Kwa hiyo una select, unaweka pale, unaweka tarehe ya siku na unaona waliofika wangapi, then unaendelea kuprint. Yani simple, very simple, hauumizi kichwa kabisa. MPJ Mifumo tuko hapa kukusaidia kuweza kuandalia lesson plan yako bila kuhesitate. Usiumize kichwa kwa sababu technology iko hapa kukusaidia. 0655402558. Ukishanunua mfumo huu, ukishaingiza zile credentials zako, sasa ukisema na uquit mfumo, labda naweza nikasave, yes, nikasave kama faili pembeni, changes zangu naweza nikazisave kama faili pembeni kwenye desktop pale, tutaona na hilo faili tutaliona ni hili hapa, unaweza kuona for the main application ni hii hapa unayo, ambayo unaona ina MB zake kama 29, lakini hii ndo faili ambalo umelisave previously lina KB tu kama ngapi, ambalo kimsingi sasa nikifungua sitaomba tena activation key, ila nitaweza kuendelea pale nilipoishia na nikimaliza na save. So iko very good, iko safi kabisa. Karibuni kwa ajili ya mfumo huu wa lesson plan. We love you guys. So tuwe pamoja, mtu support, nunueni mifumo yetu, ni bei ndogo kabisa kabisa, bei ndogo sana lesson plan, na unatumia bila limiti yoyote kabisa. Thank you very much.